Ni aina gani ya safari inayoweza kumpa udhuru mtu kutofunga saumu?
Alhamdulillah. Sheikh Mrisho, mambo safari, masafa ya ubali wa mbali wa safari ina connection na mbali ya kupunguza sala.
Ndio.
Ina khilaf baina ahli ilm na kauli zaidi ya moja, lakini kauli mimi nikubali naye kauli jumhur, wengi wa ulama wanasema ni inaanza kupunguza sala na somu ni baada ya kilomita 80. Yani mtu kutoka Dar es Salaam unaenda Bagamoyo au Chalinze, haifai kupunguza sala
Ndio.
wala kufungua na masomo Ramadhani. Maanake bado Chalinze na Bagamoyo takriban nafikiri kama zijakosea kilomita 65, hajafika 80. Lakini kuanzia hapo baada, yani kabla Chalinze hapa inaanza safari hapa. Sasa kauli jumhur inaanza kilomita 80, kuanzia kilomita 80 mtu anapunguza kuendelea sala na kupunguza somo.
Kuendelea.
Lana neno safar shamuzo samani ni neno Kiarabu, maanake mtu ametokea inaonekana.
Ndio.
Yani mfano sio yuko hapa, hii chupa
Ndio.
imeenda hivi, maana ni safar Kiarabu. Ilikuwa sehemu fulani, sehemu ameacha, ametokea inaonekana wazi. Yani sehemu ipo ameacha, ametokea hivi, imedhihiri wazi. Tumeelewa vizuri?
Ndio.
Hii maana yake ni safar. Lakini mtu ametoka Dar es Salaam amekuja Bagamoyo, hata yeye hachukui begi, hachukui nguo, anajua anarudi.
Ndio.
Hata wengine wana shamba kule, wanaona kama anaenda shamba kurudi. Na Allah Subhanahu katika Qur'an anasema wasubhi idha asfar, hakiki wakati asubuhi inapazuka. Idha asfar maana yake idha dhahara wa tala, yani baka imepasuka, imedhihiri, imeonekana, imepanda. Sasa safari mtu lazima apande, aache mji wake mbali, hii ni safari. Lakini wewe uko Kibaha hapa au umeenda hapa Mikese hapa, hujatoka Morogoro, bado uko Morogoro tu.
Dar es Salaam Kibaha.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.